Basi ngoja nikuachie kitu hapa mama.
Karibu sana.
Nikuachie kitu hapo utanunua hata utaongezea mboga nyingine.
Yaani kwanza usimsikilize mtu yoyote.
Utaongezea mboga nyingine.
Baba. Ubarikiwe kwa kweli. Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Sawa. Ah, basi akifika mwanao mtapata taarifa zangu basi.
Nuru yuko ndani amelala.
Ah.
Haya amepumzika sasa hivi. Bana Nuru sio kutembea. Karibu baba.
Haya basi.
Haya. Sasa hapa ndio yaani hapa ndio sasa atamchukua Nuru.
Najua sina pesa wala vitu vya thamani vya kukupa ulisike, ila thamani yangu ya upendo ndo hazina pekee.
Wala sasa hivi. Jaki mchukua Nuru akampeleka kwake siku kula nyama tu yani asubuhi chai ya maziwa jamani. Baba. Ah, we Nuru.
Watu wana roho mbaya, wameharibu future yangu, imani za kishirikina ndo zimewatawala, wanakesha wakiwanga, waharibu kesho yangu, ndoto yangu.
Namnuia Chilumba. Atulie hapa nyumbani Chilumba, hamna kwenda kokote. Natia dawa hii. Chilumba mwanangu atulie. Mwanangu asibabaike na huyu binti Kigoli. Nikimpa hii dawa wewe mtu mtulivu nitakalomwambia namsikia, asiende tena kule kwa yule binti Kigoli. Atafute watu wengine ambao wataweza kumsaidia. Makungu wa kikeni na kiumeni. Dawa hii ya kinywa tu Chilumba. Na mizimu ya babu na bibi mlipolala. Na usambaratisha huu upendo binti Kigoli na Chilumba. Sitaki Chilumba aende kwa binti Kigoli wala Kigoli kufika hapa. Chilumba atulie nyumbani, asimfuate yule binti Kigoli. Majini mlipolala. Naomba mnisaidie na mizimu ya babu na bibi. Nisaidieni kwa huyu Chilumba, asende kokote, atulie nyumbani.
Washirika wangu,
Ndio mkuu.
leo nimewaita katika kikao kizito sana.
Sawa mkuu.
Katika shughuli yetu hii kuna swala kidogo limeshaingilia, linaleta utata kidogo, lakini kwetu sisi ni kitu kidogo sana hakitusumbui.
Ndio mkuu.
Taarifa rasmi ni hii: muda umefika wa kutumia bikra ya binti Kigoli.
We Chilumba.
Najua sina pesa wala vitu vya thamani vya kukupa ulisike, ila thamani yangu ya upendo ndo hazina pekee.
Mwanangu unywe huu uji. Vipi?
Mkono umeshika ganzi.
Wangu tuna akili vya kutaja wewe Kigoli,
Ninyooshe kwanza. Hey, mama, taratibu.
Sasa wewe sasa unafanya hivyo unajinyekeza hivyo.
si unajua
Mwanaume mzima.
Basi.
maneno yasikukatisha tamaa, ukakosa
Hata ganzi naye. Na wewe babako anakukulea vibando kabisa. Unywa huu uji.
Mbona mwepesi?
Sasa ndio uji ulitaka mzito sasa si ugali huu tena.
futa machozi, nyamaza, usilie,
Nimeshaupoza huo, hauna moto vile.
kaza moyo wa kishujaa, tupambanie penzi
Nini?
Mama, umeweka sukari ya miwa nini?
Sukari gani? Akata haijaganda. Na imegandishwa saa ngapi sukari ya miwa?
Mama, kuna kitu nimekumbuka, nakuja mara moja.
Wewe Chilumba.
Dakika moja.
Unaenda wapi?
Kuja, subiri.
Wewe Chilumba.
Nakuja.
Wameharibu future yangu, imani za kishirikina ndo zimewatawala, wanakesha wakiwanga.
Sawa sawa mkuu.
Sawa mkuu. Safi sana mkuu.
Hivyo basi
Ndio.
inatakiwa tupate nguo yake ya ndani.
Ili uweze kufanikisha swala letu.
Sawa sawa. Sawa mkuu.
Na hii kazi ifanyike hivi punde. Tukiachana hapa, hiyo nguo mkaichukue. Tunaweza tukaendelea na majukumu mengine.
Ndiyo mkuu.
Oya Chilumba. Mbona toka umefika hapa mwanangu sikuelewi, yani mawazo ni mengi sana. Shida nini mwanangu?
Roki, wewe hujui tu rafiki yangu.
Hebu shida ni nini kwanza nieleze. Maana toka umefika asubuhi hapa sielewi kabisa mwanangu. Alafu unajua mimi ndo rafiki yako, nieleze shida ni nini?
Unajua, lakini mimi napitia wakati mgumu sana. Nampenda sana Nuru.
Unateseka nini kuhusu swala la Nuru? Mpaka sasa hivi Nuru. Nuru anakupenda akupenda?
Sio kama hanipendi. Nuru ananipenda, tena ananipenda sana. Ila tatizo ni huyu aliingia hapa, huyu anaitwa Belo. Belo mwanangu ananiharibia sana mahusiano yangu. Anamfuatilia sana Nuru. Ananiumiza kichwa, sina raha.
Oa Chilumba. Achana na mawazo madogo madogo ya masuala ya mapenzi. Chilumba, unajua kabisa Nuru anakupenda wewe. Yaani ukiwa unateseka mpaka sasa hivi unalia kuhusu swala la mapenzi. Kaa tufanye kazi kwa sasa hivi, sio swala la kuwa unalia swala la mapenzi. Unafikiria nini Chilumba mpaka sasa hivi? Unajua kabisa Nuru anakupenda wewe. Afu unakaa unalia unalia kuhusu Belo. Belo yupo tu. Kwani Belo hakuzidi nini wewe kwa sasa hivi?
Roki, hivi wewe ushawahi kupenda?
Penda nimependa. Mbona kupenda nimependa sana Chilumba na nimeumizwa.
Mimi nadhani wewe ndio ungekuwa kama unapitia wakati ambao unapitia mimi. Wewe hujui tu mwanangu, yaani sio tu Belo. Hadi mama yangu mimi mzazi hapendi mahusiano yetu.
Chilumba, kikubwa zaidi cha kukushauri wewe ni kitu kimoja tu kwa sasa hivi. Angalia Nuru anakupenda akupendi. Afu angalia nini kinachoelekea mbele. Sio swala ukawa unamwangalia mama yako mzazi na Belo. Swala la kumwangalia Nuru, maana Nuru ndo mhusika.
Mimi naumia. Mimi nateseka mwanangu, mimi silali, mimi sili kwa ajili ya Belo. Ananiumiza sana kichwa ndugu yangu, hata ungekuwa wewe.
Chilumba, usikate tamaa kwa sasa hivi. Kwa kuwa Nuru anakupenda wewe. Kaza kaza buti kwa sasa hivi, twende mbele, usianze kuangalia waliokuwepo nyuma yako ni kina nani. Usianze kumwangalia adui yako anafanya nini. Achana na masuala ya kulia kwa sasa hivi kuhusu Nuru. Nuru anakupenda wewe, jiamini. Pole mwanangu, usilie.
Mimi nateseka mwanangu.
Nuru anakupenda wewe. Yaani uteseke kwa sasa hivi.
Poa, mimi nimekuelewa.
Usikate tamaa.
Afu Chilumba, tambua kwamba mfungae kiwewe si bure, bali na mchezo.
Ila mama wewe noma.
Noma nini?
Yaani mchele wote ule umemaliza.
Yaani kazi ninayofanya huko acha nini?
Ah, umezidi. Ah, umezidi. Hebu na sio kwa mchele huo.
Na ulima mwenyewe huo.
Lakini mimi nikienda
Ndio nini? Wewe hamna leo, hamna kutoka mtu hapa.
Au hutaki?
Ah, leo hamna kutoka.
Eh? Mama. Chak.
Leo hapa hapa leo.
Unajua nini? Jana si nani?
Ulifanyaje?
Nikakutana na Blaza Musa.
Ndio nini Musa?
Akaniambia leo jioni niende nikachukue mzigo wako. Hutaki niende?
Ah, ukishamaliza kazi.
Eh. Lakini mama, ile miogo si ukanisaidie tu. Mbona kidogo tu pale.
Yaani kazi nimefanya huko leo. Yaani wewe hamna. Yaani ukishamaliza kazi zako unaenda.
Lakini mama, ile si unisaidie tu.
Yaani usije kuona kazi nimefanya huko bondeni.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Eh? Nikukomeshe mara ngapi? E Mungu, naomba unisaidie mimi. Hivi mbona wewe hutaki kusikiliza maneno? Nimeshakukomesha mara ngapi? Eh? Nilishakwambia huwezi kuwa na binti yangu Kigoli. Utampa nini maisha haya? Utampa nini? Eh? Masikini wakubwa nyinyi. Utampa nini? Eh? Akilala Chilumba. Akiamka Chilumba. Akikosha vyombo Chilumba. Wewe Chilumba ni nani? Eh? Au nyinyi ni warozi nyinyi? Ni wachawi eh? Mmeshamroga mwanangu, si ndio? Chilumba. Nakuambia kwa mara ya mwisho, ukome. Tena uende ukakome. Tena ushukuru nimemkuta hapa huyu. Ningemkuta huyu, ningekubambagura makofi wewe. Leo ningekubambagura makofi ungehadisia dunia. Nakwambia ukae uzungumze na mwanao. Akome. Umubwire mwana wako. Mwambie mtoto wako asicheze na familia yangu. Ndio maana nilikwisha sema mimi ni namba 5. Niko tayari kuzuia forward wote wasicheze kwenye goli langu. Mwambie mtoto wako asicheze na familia yangu. Asicheze na familia yangu. Hichi kijiji hakuna mtu ambaye anijue. Sitishiwi nyau wala simba. Mimi mwenyewe najiamini. Kama nilivyokuambia, hii ni namba 5. Sasa nakwambia kwa mara ya mwisho, ukome. Nieleze. Kwa nini Kigoli wangu anakutaja kila wakati anakutaja? Kuna nini hapa?
Hata sijui.
Hujui. Ipo siku utajua. Subiri niende Kidahwe kwa mjomba wake pale baba wawili. Ipo siku utajua. Ongea na mwanao. Ukome. Wewe hapa sio mimi.
Mimi kila siku naongea, wewe kwa nini hapo hujui kitu gani? Wewe tutakuja kuchoma moto hii nyumba sisi. Yule mama gaidi. Akisema neno lake arudi nyuma. Mganga mchaichai?
Naam.
Hali halisi ndio hiyo. Ile dawa ikufanya kazi kabisa kwa mwanangu. Kama ulivyonielekeza, nimefika zangu nyumbani, nimekoroga uji, nimetia ile dawa, nimempa kazi. Yaani alivyomaliza kunywa tu, yule bwana aliondoka mbio. Nikaanza kumfuatilia mdogo mdogo. Nikamkuta kwa yule binti.
Yaani ile dawa kama ndio imezidi kumchanganya kabisa, yaani ndio kama imezidi kumtia nguvu zaidi ya zile za mwanzo, kama ziliongezeka zaidi ya pale. Yaani sijajua mimi mganga unanisaidiaje kwenye hili jambo.
Sio kama ile dawa haijafanya kazi. Sema aliingilia kati jini.
Jini? Inawezekana vipi jini kuchukua dawa? Wakati dawa niliichukua na niliweka ndani nikahifadhi nikakoroga uji. Huyu jini anaichukuaje hiyo dawa?
Kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Ila kiukweli ndio hivyo. Kuna jini aliingilia kati, ila ukweli ndio huo.
Kwa hiyo unanisaidiaje sasa mganga?
Nitakusaidia. Nenda rudi kesho kutwa. Nitakutengenezea dawa nyingine.
Mganga, naomba nisaidie. Nisaidie. Mwanangu anateketea, nisaidie. Mwanangu anapotea, njia aliyopita mwanangu sio.
Usijali. Mimi ndo mganga mchaichai.
Haya, mimi naenda. Nitafuata maagizo yako mganga.
Hebu acha kufuatilia mahusiano ya kijana wako, kwa sababu anampenda sana yule binti na wanapendana sana tu.